Assalamu alaikum, ndugu mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba. Kama ilivyo kawaida yetu, tunazungumza kwamba mara nyingi tunazungumzia engo tofauti tofauti. Tunazungumzia kwenye upande wa mahusiano, tunazungumzia upande wa maradhi ambao watu wengi wanasumbuliwa na maradhi sana, lakini pia tunazungumzia kwenye mfumo wa maisha, haswa tunazungumzia ile kwenye upande wa kistolojisti na sayansi, yani upande wako wa maisha pamoja na sayansi ya kidunia. Lakini kuna muda mwingine tunazungumzia masuala ya ndoto, yani ndoto na maana yake. Na leo tunakwenda kwenye ile stage yetu ya nne, kama tulivyokupa ahadi kwamba tutakuwa tunakuletea episode mbalimbali zinazohusiana na mambo ya ndoto na tafasiri yake. Na hii leo tunataka tuzungumzie ndoto zinazohusiana na mambo ya kifo. Na tukizungumzia kwenye upande wa ndoto zinazohusiana na mambo ya kifo au maiti, mara nyingi ndoto hizo zinaashiria mambo mengi, zinaashiria kupanda kwa maisha, madeni, ulipaji wa madeni, mambo ya rushwa, mambo ya kufilisika, lakini pia mambo ya kutubu, mambo ya kufanya ibada, mambo mengi yamebebwa sana, mambo ya ndoa, mambo ya kuachana na mambo ya biashara kupanda, biashara kushuka. Kwa hiyo mambo ya kifo na maiti zina mambo mengi mno, yani zinatoa tafasiri nyingi. Na hii ndiyo tunataka tuje nayo katika engo hiyo kwa leo hii. Sasa basi tunataka tuanze hilo somo letu, na tunataka tukueleze kitu gani, kwamba ukiota umekufa maana yake ni kwamba utapata kazi yenye kwenye mamlaka, utapata kazi kwa mwenye mamlaka, aidha ya kiserikali ama ya kiongozi wa nchi. Maana yake tunasema kwamba ukiota umekufa maana yake kwamba utapata kazi kwa mwenye mamlaka na utafanya kazi kwa mtu kiongozi, aidha wa dini ama serikalini. Tunazungumza kwamba ukiota umekufa maana yake utafanya kazi kwa mtu mwenye mamlaka, aidha kiongozi wa dini ama kiongozi wa kiserikali. Hiyo ndiyo tafasiri yake. Lakini pia ukiota umeachwa, ukiota umetiwa kaburini na unazikwa, hiyo ni ishara ya kwamba utakufa aliyakuwa ukiwa huna kitu. Yani maana yake kwamba ukifa kuna uwezekano mkubwa kwenye msiba wako watu wakapata shida sana kwenye kuchangishana, kufanya nini. Kwa hiyo unashauriwaje? Unashauriwa kwamba ya amka, yani maana yake kwamba pambana, ili mradi kwamba usije ukawapa shida, kwa sababu kila kitu kama unapotaka kusafiri unajiandaa, basi jua wazi kabisa kuna kifo. Kwa hiyo jiandae na kile ambacho kinaweza kikaja, kwa sababu wanasema aishi mashita fa innaka maitu, yani ishi utakavyoishi, lakini ipo siku utakufa. Kwa hiyo haya maisha lazima tuyatengenezee hayo utaratibu kwamba utakufa kufeje. Hiyo ndiyo taratibu ambazo napenda nikukumbushe. Lakini pia anasema mtu amekufa, na anasemaje, ukiota mtu amekufa na wewe unaamini kwamba mtu huyo bado yuko hai, hiyo ni ishara ya kwamba mtu huyo ataleta ujumbe mzito wa kimungu. Yaani ukiota mtu amekufa lakini wewe unaamini kwamba huyo mtu hajakufa yuko hai, basi jua kabisa huyo mtu atakuletea ujumbe wa kimungu. Maana yake atakuja kuzungumzia neno la Mungu. Maana yake tunazungumzia kuna ujumbe mzuri utaupata kutoka kwa huyo mtu, ama utapata ujumbe unaohusiana na mambo ya dini au mambo ya kiimani. Lakini pia ukiota umekufa lakini huna dalili za kufa na mtu huyo wanasemaje, ukiota umekufa lakini huna dalili za kufa, ni watu waliopo hawalii wala kuomboleza. Hiyo ni dalili au maana yake kwamba utawadhibiti wapinzani wako au wafanyakazi wenzio au watu wanaokuzunguka ama wale ambao wanakuombea mabaya ama wale ambao wana husuda kwako, utawadhibiti. Kuwadhibiti maana yake nini? Kudhibiti maana yake kwamba inawezekana kuna kundi la watu kwako wewe si jema kwako na wanakutengenezea vitimbi kutokana na imani zako za kidini, kutokana na jinsi ambavyo unavyomcha Mwenyezi Mungu, kuna uwezekano mkubwa hao uadui wao kwako utadunda. Kwa hiyo jitahidi, kama ni mfanya ibada, fanya ibada kwa wingi, omba Mungu kwa sana, ili mradi kwamba vitu ambavyo vinavyofanywa na maadui zako wasiweze kufanikiwa. Lakini pia sema ukiota umekufa na ukaona kwamba unaonekana kama maiti yako imevishwa sanda, maana yake ni kwamba utapata matatizo ya kidini. Kwa hiyo Hii maana yake kwamba unashauriwa sana, kama ni mtu ambaye unayefuata mambo ya dini, jitahidi sana kujiepusha na mambo ya anasa. Kwa hiyo unafanya mambo ya dini alafu baadaye unaonekana kabisa kwamba unaingia kwenye mambo ya kidunia, maana yake kwamba utakuja utadhalilika. Ndio maana wakasema thumma amanu thumma kafaru thumma zidadu kufra. Kwa hiyo ukiwa umeamini basi ingia moja kwa moja. Ndio maana akakwambia, anasemaje? Anasema idkhulu fi silmi kafa, yani kama ukiingia kwenye upande wa dini ingia ukiwa mzima mzima, usio kunaingia kwenye dini uko unafanya maasi. Maana yake anasemaje? Anasema thumma amanu thumma kafaru thumma zidadu kufra. Yani ukiwa unaamini ukuamini uko unafanya maasi, maana yake kwamba Mungu anaweza akakufisha moja kwa moja kwenye maasi jumla, na maana yake kwamba utakuwa umepata hasara. Kwa hiyo jitahidi sana, kama unashika mambo ya dini, hakikisha acha mambo yote ya kidunia au mambo yote ya kihanasa. Kwa hiyo ndoto hiyo inakuashiria ama inakufundisha kwamba achana na mambo ya kidunia. Lakini pia wanasema ukiota umekufa na ukaona kwamba unaonekana kama maiti yako imevishwa, hiyo nadhani ndio tumeizungumzia. Lakini wanasema kwamba ukiota watu wana majonzi wanakulilia kwamba umekufa, hiyo ni ishara kwamba wewe utapanda hadhi yako na utapata cheo katika dunia. Yani hiyo maana yake kwamba watu ukiona wana majonzi na wanakulilia kwamba umekufa, hiyo ni ishara kwamba utapanda hadhi. Yani maana yake kwamba biashara ama kazi ama kitu chochote ambacho unachokifanya, endelea kukifanya kiuangalifu. Kuna uwezekano mkubwa ukapata heshima kubwa na ukapata hadhi na utakuwa mtu mwenye kuonekana kwa watu. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya mambo mema zaidi, ili mradi mambo yako yaweze kwenda vizuri zaidi. Na wanasema sana, tunaendelea kwenye kipengele kingine kwamba ukiota umekufa na unazikwa, hiyo ni ishara kwamba unaweza ukaishi muda mrefu na ukafa bila kutubu dhambi zako. Hapo umeelewa vizuri. Ukiota umekufa na unazikwa, hiyo ni ishara. Ukiota umekufa alafu unazikwa, hiyo ni ishara ya kwamba utaweza kuishi kwa muda mrefu na bila kutubu dhambi zako. Kwa hiyo ukiota ndoto kama hizo, jitahidi kufanya ibada sana. Fanya ibada, na kama kuna madhambi makubwa uliyafanya, ulidhulumu watu, ulifanya mabaya, uliua, ulisababisha watu kulia, kuna watu walilia kwa ajili yako, muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu anasema toba ya kweli Mungu huwa anaisikiliza sana, na ile ambayo isiyojirudia rudia. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya ibada sana, na jitahidi kufanya toba sana, ili mradi kwamba hata kama ikifikia kufa, basi kufa ukiwa msafi. Ukiota unasemaje? Ukiota umetoka kaburini, ukiota kaburi lako baada ya kuzikwa, hiyo ni ishara kwamba utatubu dhambi zako. Ukiota unatoka kaburini kwako baada ya kuzikwa, hiyo ni ishara kwamba utatubu dhambi zako. Hiyo nadhani kwamba basi tubu mapema. Lakini pia ukiota umekufa na watu watu wamekubeba kwenye mabega yao wanakupeleka kukuzika, hiyo ni ishara ya kwamba utashinda maadui zako na utakufa ukiwa kiongozi. Ukiota umekufa alafu watu wanakubeba kwenye mabega hivyo wamekubeba, maana yake utakuwa kiongozi. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya kazi kwa bidii, jitahidi sana kama kazi yako unaifanya, fanya kiuangalifu, kiuadilifu, kiunadhifu, ili mradi kwamba utimize ile ndoto yako ambayo unaiota mara kwa mara. Kwa sababu ndoto ukiota hiyo hainayo, maana yake kuna malengo ambayo unayapanga. Pambana na malengo yako utashinda. Ukiota umekufa alafu ukawa hai au unafufuka, hiyo ni ishara ya kwamba utapata utajiri na utapata utajiri na ufukara kutokana utapata umaskini na ufukara, manake utakuwa tajiri na baadaye ukishakuwa tajiri kuna uwezekano mkubwa wa kufilisika, ama utadondoka kibiashara ama utayumba kibiashara. Kwa hiyo jitahidi sana kama utakuwa umeota ndoto hiyo na umebahatika kupata mali, ikamate vizuri mali yako, lakini usiache kutoa sadaka, usiache kusaidia watu wengine. Ukiota unaona kifo kwa mwanamke ambaye unamfahamu, hiyo ni ishara ya ukame au kukosekana kwa mvua katika sehemu hiyo. Ukiota mwanamke huyo amekufa, ukiota mwanamke huyo amefufuka, ni ishara ya kwamba utapata mvua kubwa.
Ukiota mwanamke amefufuka, hiyo ni ishara ya kwamba kutakuwa na mvua kubwa sana maeneo hayo. Ndoto za kuota mwanamke amekufa ndiyo ishara ya kifo cha mtoto. Ukiota mtu aliyekufa anakuambia kwamba yeye hajafa, hiyo ni ishara ya kwamba huko aliko ana hali nzuri, kwa endelea kumwombea dua. Ukiota umebeba maiti, maana yake kwamba utabeba chakula utakachopewa na mtu ambaye hapendi mambo ya dini wala Mungu. Yaani ukiota umebeba maiti, maana yake ni kwamba utabeba chakula ambacho huyo mtu ambaye amekupa hicho chakula au amekubebesha hicho chakula, huyo mtu ni maasi, yani ni mtu ambaye hapendi mambo ya Mungu. Ukiota umebeba maiti katika njia ambayo ni tofauti na watu wengine au kwenda kuzika, hiyo ni ishara ya kwamba utapata fedha za haramu. Kwa hiyo kama una asili ya utapeli, dhuluma, acha. Omba Mungu ili mradi uachane na hiyo. Zipo kazi nyingine nyingi. Utasema kwamba atafanya kazi gani sasa? Sio lazima ufanye kazi hiyo ya dhuluma, sio lazima ufanye kazi hiyo ya upigaji. Manake ni dhambi. Ukiota umebeba maiti na unakwenda kumzika, hiyo ni ishara ya kwamba utafanya kazi ya kiongozi wa kisiasa. Ukiota unamuona mtu aliyekufa akiwa mgonjwa, hiyo ni ishara ya kuwa huko aliko ana matatizo makubwa. Muombee dua, fanya dua na mambo mengine mengi, ili mradi kwamba kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aondokane na mazito yanayomkumba. Ukiota wakazi wa makaburini, ukiota wakazi wa makaburini au maiti yakitoka kwenye makaburi yao na wakavamia chakula na kukila, hiyo ni ishara kupanda kwa bei ya vyakula. Yaani ukiona umeota maiti zinafuka makaburini, zinakula chakula, maana yake kwamba bei ya chakula itakuwa iko juu sana. Aya, ukiota maiti yanakunywa maji bombani au kisimani, hiyo ni ishara ya kutokea kwa maradhi mabaya kama vile magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya mlipuko kama vile unavyosikia kipindupindu, korona na magonjwa mengine mengi.